Kwa hiyo wakicheza tu na matukio muhimu, Simba wanaenda nusu finali. Siamini kama Mamelodi watakuja na approach ya kucheza passing game. Kwa hiyo Yanga ikutana na timu ambayo inapiga cross nyingi sana, hiyo ni weakness kubwa sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo imepigwa cross cross ikarudishwa kwa Faisal, goli. Walitangaziwa Manzoki, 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 mwisho wa siku akaja akaonekana paka kwenye mkutano. Kwa hiyo kama Simba wanafanya yale mambo kwa ajili ya kutuumiza sisi Yanga, wanakosea. Tukiweka ushabiki, masuala mengine yote ya kujipa matumaini, katika hali ya kawaida Simba na Yanga wana michezo migumu sana sana. Yanga anacheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa sana barani Afrika. Yanga anacheza na Mamelodi. Mamelodi ni timu kubwa sana barani Afrika. Na isitoshe Simba anacheza na timu ambayo kwa sasa hivi ndio bingwa mtetezi wa haya mashindano. Yaani yeye ndo anataka kutetea taji lake. Lakini pia Yanga anacheza na timu ambayo ni bingwa wa African Football League. Nafikiri ilifanyika miezi kadhaa iliyopita hapa na Mamelodi alifanikiwa kutoa ule ubingwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni Simba na Yanga wanacheza na timu ambazo ni favorite ku win haya mashindano ya Champions League msimu huu. Sasa ukishaona tu kwamba unacheza na timu ambazo ni favorite kuwin haya mashindano katika hali ya uhalisia, it's obvious kwamba ni mechi ngumu sana kwa Yanga hata Simba. Yanga walicheza mchezo wao wa kwanza, walitoka bila bila hapa. Walijitahidi kwa namna ambavyo waliweza kwa matokeo ya bila bila, lakini huwezi kusema kwamba ni matokeo ambayo ni advantage kwa upande wao. Sio advantage kwa sababu bila bila mchezo bado uko 50-50. Maana mchezo wa marudiano ni kama mechi itakuwa inaanza upya bila bila, si ndio? Ni kwamba tu Mamelodi atakuwa na ile home advantage. Umeshaelewa? Sasa kwa namna ambavyo mimi naona Yanga wanatakiwa ku approach huu mchezo, wanatakiwa ku approach kwa uzito ule ule. Mimi nilifurahi sana kwa namna ambavyo Yanga wali approach game ya kwanza. Waliwaheshimu sana Mamelodi. Mamelodi ni timu kubwa sana Afrika. Ni timu ambayo katika hali ya kawaida inaheshimika na klabu yoyote ile barani Afrika. Mechi dhidi ya Mamelodi sio mechi nyepesi. Inaweza katoka timu kubwa tu barani ya Ulaya, kina Barcelona, kina Bayern, wakacheza mechi yoyote ya kimashindano na Mamelodi, mechi bado ikawa tough. Umeshaelewa? Sasa kwa muktadha huo Yanga hawana mechi nyepesi. Sasa inategemea sasa watakavyo approach hii game ambayo itafanyika kesho. Mechi ya kwanza wa approach vizuri kabisa. Mechi ya pili sasa kocha Gamondi anatakiwa ajipange kwa namna ya tofauti, kwa sababu Mamelodi kocha wao ni kocha ambaye ana mbinu nyingi, ana wachezaji wazuri ambao wanafaa, wanatosha katika mifumo mingi tofauti. Sio kama unanielewa. Kuna wachezaji striker nani, Shalulile ni striker mzuri sana, midfielder pale kina Mokoena wale wazuri sana, defenders, goalkeeper Williams, wana wachezaji wenye vipaji wazuri sana. Sasa kukabiliana na timu ya style hile ambayo ina wachezaji wenye vipaji vizuri, katika hali ya kawaida lazima ujipange vizuri. Nachoshukuru Mungu ni kwamba mimi binafsi nategemea Yanga watakuwa na maingizo mapya ambayo hayakupatikana katika mechi ya kwanza. Tulishuhudia mchezo wa kwanza mchezaji kama Khalid Aucho amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwa Yanga. Msimu wa pili sasa hivi amekuwa anafanya vizuri sana. Tuna fullback wetu wa kulia Yao Yao Kouassi. Tuna attack midfielder wetu Pacome Zouzoua. Hao ni wachezaji ambao ni wachezaji very Very important kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi. Hawakupatikana katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mchezo wa pili naamini watakuwepo. Lakini hata kama hawatakuwepo itategemea namna ambayo Miguel Gamondi ataiapproach hii game. Mimi binafsi ninamwamini Gamondi kutokana na namna ambavyo alicheza mchezo wake wa kwanza hapa Dar es Salaam. Sasa kutokana na kwamba Yanga tuna uwezekano wa kuwa na wachezaji wetu bora, mimi game bado naiona ni 50-50. Yanga bado wanaweza kushinda, lakini pia Mamelodi kutegemeana na Yanga namna ambavyo wamejipanga, pia Mamelodi wanaweza kushinda. Ni game ambayo mimi naona kabisa ni game ambayo itategemea zaidi na makosa ya timu zote mbili. Ni game ambayo binafsi naichukulia kwamba one mistake, Mamelodi wakifanya mistake wanafungwa, Yanga wakifanya mistake wanafungwa. Naamini Mamelodi wanaelewa, wameisoma Yanga. Unajua Yanga, weakness kubwa sana ya Yanga, weakness kubwa sana ya Yanga ni timu ambazo zinapiga mipira ya juu, mipira ya cross. Sio kama unanielewa. Sasa atakapotokea kwamba anaanza Dickson Job na Ibrahim Bacca, kuna possibility Mamelodi wakaja na approach ya kupiga mipira ya cross, mipira ya juu mingi, kwa sababu ukiangalia game ya kwanza passing game Mamelodi haikuwasaidia. Kwa hiyo nategemea watakuja na approach ya tofauti. Watakuja na approach either iwe ya kupiga mipira mirefu au kama ni passing games, itategemea na Yanga namna watakavyokuwa, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, Yanga shida yao kubwa sana ikutana na timu ambayo inapiga mipira ya juu, cross nyingi, cross nyingi. Yanga ukitaka tu timu inapiga micross cross nyingi. Hata kwenye ligi yetu ya NBC hapa tumeshuhudia namna ambavyo Yanga huwa inafungwa. Yanga tumefungwa juzi na Azam, kama nakumbuka. Ile game mpira umeenda pembeni, Kibabage ka delay, imepigwa cross cross ikarudishwa kwa Faisal, goli. Msimu uliopita EF wameharibu rekodi ya unbeaten ya Yanga, goli la cross, kona ilipigwa ile. Yanga anafungwa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo weakness kubwa ya Yanga ni kuzuia cross. Ukiangalia hata msimu uliopita game ambazo sisi tulipoteza ya fainali ile Dar es Salaam hapa na USM Alger, goli la kwanza cross, watu wamejitwisha chuma. Mchezo ambao tulipoteza kwenye makundi ulikuwa na US Monastir kule Tunisia, cross goli. Kwa hiyo Yanga ikutana na timu ambayo inapiga cross nyingi sana, hiyo ni weakness kubwa sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo naamini Rulani Mokwena ni mkocha mkubwa sana, kwa hiyo ni obvious kwamba lazima atakuwa ameona hili swala. Kwa hiyo pale katikati napata shida sana. Yaani kama mimi ndo ningekuwa Gamondi, kumwanzisha Dickson Job na Bacca ni riski kwa aina ambayo kwa aina ya mpira ambayo ninategemea Mamelodi watakuja nayo. Siamini kama Mamelodi watakuja na approach ya kucheza passing game. Nitaamini Mamelodi watakuja na aina mbili za football. Passing games, crossing. Umeshaelewa? Lakini kuepuka riski. Mimi katikati pale ningempanga Bacca na Mwamnyeto. Dickson Job ningemwambia asubiri kutokana na kwamba kuepuka riski ya Mamelodi kutumia aina ya pili ya mbinu ya crossing game. Ukishampanga Dickson Job tu pale, ukipiga tu crossing games basi.
Sawa. Kwa upande wa Simba wafanye kitu gani ili waweze kuvuka hatua inayofuata, kwa sababu tayari walishapoteza mchezo wa kwanza, kwa maana ya kwamba lazima wapate goli mbili ili waweze kuingia kwenye hatua inayofuata. Wafanye kitu gani?
Simba kiukweli kabisa kitu ambacho wanatakiwa kukifahamu cha kwanza kabisa ni kutokuwa down. Yaani kwa sababu game ya kwanza walipoteza. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya wao ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile wakati mchezo, kabla ya mchezo, mchezo ukiendelea, ni kutokuwa down, kwa sababu katika hali ya kawaida Simba tayari ameshapoteza mchezo. Kwa hiyo unavyoenda away afu unakuwa down, maana yake ni kuwakabidhi Al Ahly ushindi. Kwa hiyo Al Ahly, ukizungumzia Simba game yao ni kwenda kule na ku wanasema nini, kujilipua. Nenda kule jilipue.
Usijali mashabiki, usijali aina mpira unaocheza Al Ahly, wajilipue. Kwa sababu hauna cha kupoteza. Game ya kwanza tayari umeshapoteza. Umeshaelewa? Na katika football tumeshashuhudia miujiza mingi tu imetokea. Kwa hiyo na Simba japo walishafungwa mchezo wa kwanza, wanao nafasi ya kurekebisha walipokosea katika game ya kwanza. Game ya pili Cairo pale wanaweza wakaibuka na ushindi kama, lakini watakuwa na discipline ya mchezo, lakini watakuwa wanatumia matukio muhimu katika uwanja, kwa sababu matukio muhimu ni yale ambayo pale unaposhambuliwa unahakikisha mpinzani wako hakufungi. Ukishambulia ukipata chance unahakikisha unafunga. Kwa hiyo wakicheza tu na matukio muhimu, Simba wanaenda nusu finali.
Sawa sawa. Bwana, kuna taarifa zilitokea baada ya muda fulani, sio muda mwingi sana, kuonekana kwamba mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa Fiston Kalala Mayele ameonekana kwenye hoteli ambayo wamefikia klabu ya Simba. Kwa mtazamo wako, unahisi Mayele ameenda kuwatamanisha Yanga waweze kumchukua msimu unakuja, kwa sababu kuna tetesi kidogo?
Binafsi mimi naona ni harakati tu za klabu ya Simba kutaka kuwatuliza mashabiki wao ambao kimsingi mimi naona sasa hivi ni mashabiki ambao wame lose hope. Kwa hiyo unawatulizaje mashabiki wa staili hii? Umeshaelewa? Ni tumtafute Mayele aje kwenye kambi yetu tupige naye picha. Umeshaelewa? Kwamba mashabiki waone unajua kuna namna fulani, kuna drama fulani ambavyo huwa zinatengenezwa for the sake of kutafuta utulivu klabuni. Umeshaelewa? Kwa sababu sasa hivi kuna namna fulani ambayo Simba hata akitolewa, kuna baadhi ya mashabiki watajua msimu ujao kwa sababu tutakuwa tuna Mayele tutajipanga. Sijui kama unanielewa kwamba msimu ujao kuna possibility. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kufikiria hivyo kwamba msimu ujao kuna possibility ya sisi kuwa na Mayele. Kwa hiyo tutulie. Umeshaelewa? Kama unavyofahamu Simba ni klabu ambayo drama ni kila siku. Utakumbuka issue ya Manzoki, walitangaziwa Manzoki, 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 mwisho wa siku akaja akaonekana paka kwenye mkutano, lakini paka leo. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa drama ambazo zinaendelea na Simba. Lakini pia katika hali ya kawaida unaweza ukadhani ni namna ya kucheza labda na akili za upande wa pili, upande wetu sisi Yanga. Katika hali ya kawaida kwa sasa hivi sisi timu yetu namna inavyo perform kuanzia msimu umeanza mpaka sasa hivi ilipofikia, si ndio? Sisi tunaamini kwamba Wela aliondoka Mayele, alikuwa ni striker wetu bora kabisa, alifanya mambo mengi makubwa, tulimrespect, tulimheshimu, umeshaelewa? Lakini sisi tunaamini kwamba Yanga na Mayele ukurasa umeshafungwa, umeshaelewa? Hatuna issue yoyote sisi na Mayele, umeshaona? Kwa hiyo kama Simba wanafanya yale mambo kwa ajili ya kutuumiza sisi Yanga, wanakosea. Sisi Yanga hatuumii kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaamini viongozi wetu, tunaamini akiondoka mchezaji atakuja mchezaji bora zaidi ambaye ameondoka. Na nakuhakikishia kuanzia msimu ujao kwa aina ya uongozi ambao sisi Yanga tunao, na kuhakikishia atakuja striker ambaye katika hali ya kawaida mtakili wote huyu sio striker wa kucheza ligi ya Tanzania. Umeshaelewa? Alafu ikumbukwe akuondoka Mayele peke yake, aliondoka Mayele, akaondoka nani? Shaban Juma, akaondoka nani huyu alihamia Azam, alishakuwa paka MVP. Nani? Bangala, Litombo Bangala. Lakini replacement zao zipo. Nani anamkumbuka Shaban Juma leo? Nani anamkumbuka Litombo Bangala? Hakuna. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwa sababu katika mpira wetu wa Afrika ma striker it's obvious kwamba hatuna ma striker wengi. Ndio maana mpaka sasa hivi Yanga unakuta labda tuna struggle. Lakini kwa aina ya uongozi wetu mimi nakuhakikishia haitapita misimu miwili, msimu ujao tu tutapata striker ambaye hata Simba ukimsajili Mayele, Mayele atakuwa hamna lolote.
Kwa hiyo kwa namna unavyoona Simba akifanikiwa kumsajili Mayele anaweza akawasaidia pale mbele.
Mayele ni moja kati ya washambuliaji ambao ni wazuri sana. Barani Afrika hatuna mastriker wengi, tuna uhaba sana wa mastriker. Na hili sio tatizo la Afrika tu, duniani kote. Sio kama unanielewa. Kuna kipindi ishakuja generation ya kina Ronaldo de Lima, generation ya kina Lewandowski, Luis Suarez. Sasa hivi generation hiyo haipo. Sasa hivi tuna Haaland, si ndio? Tuna Haaland, lakini ile class ya Haaland huwezi kutafuta striker mwingine yoyote duniani ambaye anaweza akaendana na ile class. Striker ni yule namba 9. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni tatizo la kidunia. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo Simba wakifanikiwa kumsajili Mayele, na Mayele ni moja ya wachezaji bora, it's obvious lazima atawasaidia ukizingatia kwamba Simba kwa sasa hivi wana tatizo hilo la striker. Umeshaelewa? Na sio Simba tu, hata Yanga tuna tatizo la striker. Kwa hiyo mimi kusema kwamba Simba ukifanikiwa kumsajili Mayele atawasaidia obvious. Yule ni very deadly striker katika ma striker bora ambao kwa sasa hivi Afrika tunao. Mayele top 3, top 4 huwezi kumkosa.